Nitangulize pole zangu kwa uongozi wote wa WCB. Tulipata taarifa kupitia mitandao ya kijamii hivyo kwamba Sallam SK pia alikuwa mmoja kati ya watu ambao walipata ya maambukizi ya COVID-19. Poleni sana.
Nashukuru.
Najua hatuogopi. Watanzania wengi tumepewa kwa ujasiri fulani kakuta kuogopa. Ulivyopata taarifa kwamba Sallam ni mmoja kati ya watu ambao wamepata maambukizi haya, ulikuwa wapi na ulijisikiaje?
Labda mimi niseme, unajua kulia sana sio ndo kufiwa sana, ila alofiwa yule aliondokewa na mtu wake wa karibu. Maana yake nazungumza kwenye maumivu, maumivu yanakuja kwa yale kuliko kuhadisiwa unakuwa tofauti na yule aliyokuwa naye karibu mgonjwa. Mimi nilivyosikia uzuri Sallam mwenyewe alivyorudi tu akaona kama mwili wake mzito mzito, akasema bwana, mimi kwanza nataka nijiangalie peke yangu tu nyumbani, sitaki mtu aje. Uzuri tukawa tunaongea kwenye masimu tu haya. Lakini sisi tukamwambia sasa wewe umerudi pamoja na kina Nasibu, inakuwaje? Akasema ngoja mimi niende kwanza mimi. Kweli naye akaenda. Kwenda na kwenda hajaenda, hajapanda gari lake kwa sababu tu kuna hizi ambulance za kodi siku hizi. Alikodi akapelekwa, bahati nzuri akamwambia bwana nenda sehemu fulani ndio kituo kimetengenezwa. Na kweli hapo kituo kilichotengenezwa sitaki kusema kwa sababu wakubwa wamesema
Msongelee sana.
tusitishane kwanza.
Tusitishane.
Umeona? Kwa msingi kufika kule baadaye akatupigia simu, jamani mimi nimeambiwa nisubirie majibu mpaka kesho. Tukamwambia sawa, sio kwa sababu sehemu mwenyewe karibu na kwangu. Yaani karibu na kwangu alipowekwa huko. Kwa hiyo mimi nampigia simu, nampigia simu, nampigia simu na nyadhifa yangu ya udiwani na uwezo kwenda kuongea nao huko. Siongei na yeye usoni. Ila kwa wale wa karibu karibu wauguzi.
Nimeogopa.
Umeogopa nao ungekimbia na kugusa.
Nimeogopa ningekimbia.
Hamna, haiko hivyo.
Okay.
Simu tu tunaongea na simu, mwisho siku tukaelewana. Kwa ndo tukawa na sisi akitaka matunda tunampelekea, akituagiza hichi tunampelekea. Tunaumia kwa sababu ni partner mwenzangu kwenye biashara, manager mwenzangu katika biashara. Vivyo tunashiriki vitu vingi, lakini na mara nyingi sisi tunaombeana dua, Mwenyezi Mungu ametuletea kwamba jamani, mfano ndo huu, msicharuke, ugonjwa upo. Kwa hiyo mtu kiletewa mtu wako karibu, ujue ugonjwa upo, tusicharuke, lakini vivyo tusitishane.
Haya, poleni sana. Taarifa ambazo zinaendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Sallam yuko ICU, yuko hoi kwa sababu ya maambukizi haya. Kuna ukweli wowote kwenye hilo?
Kwanza mimi naweza nikasema hamna ukweli wowote, na wewe umepishana kidogo tu, kuna mtu hapo kampelekea chai ya maziwa sasa hivi. Na ninaweza nikampigia hapa Sallam ukaongea naye hata wewe, au nikaweka loudspeaker ukaongea naye, kuliko kutengeneza uongo usio na sababu. Na leo kapost nadhani kwenye account yake ya Instagram kusema anaendelea poa. Kwa sababu yuko yeye Mwana FA. Unajua kuna watu wengine wanakosea kosea kusema watu wakati watu wameenda wenyewe, wangopo wabaya. Mfano mtu mnamkuta na wakuta watu wengi wanamsemaga naye. Sallam. Sallam. Niambie ndugu yangu.
Mambo yanaje?
Kwema?
Bora tu vipi?
Nilikuwa naongea hapa na hii Gobo, walikuwa watu wanapakaza wanasema Sallam yuko mahututi. Nikamwambia Sallam yuko mahututi, ndio maana nimekupigia na wao wanasikia, ili mradi tu nitaongea na wewe baadaye hapa wasije wakapata madini ya kutosha. Huyu hapa dada msalimie, haya ongea.
Sallam, pole bwana.
Asante sana. Vipi wewe?
Unajua unapita pita huko mitandaoni, umesikia hizo taarifa kwamba uko hoi, ICU mahututi, corona?
Wewe unaonaje, niko hoi au siko hoi?
Mimi nasikia kwa kweli mzima buheri kabisa.
Sallam nitakupigia baadaye bwana, nitakupigia baadaye. Huyo jamaa shamwagiza hapo, yupo getini.
Sawa.
Mtazamaji, nadhani kama kuna swali ambalo tusitishane kweli.
Tusitishane. Tunarudi baba Mheshimiwa Rais kasema tusitishane. Twende mimi na wewe tusitishane.
Tusitishane. Okay. Mimi kwa kweli sina la kuongeza katika hilo, naomba niliache kama lilivyo kwa sababu limejibiwa zaidi hata ambavyo nilikuwa ningeweza kuendelea kuuliza maswali.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa Moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka. Na kama ukifika nchini China, tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.